Issa jina lake kuandika gumu.
Hebu mpigie.
Na hapo kusoma sijui nakuaga na alama hii ya hii kama mshale.
Weka laudi sasa. Weka laudi.
Issa Tambuu.
Kama mshale.
Umeandika hisa.
Hisa.
Ah, ndo mjue.
Sio.
Tamsifia mtu analomba basi muongo huyo.
Mm.
Utasikia niko msikitini saa 6. Anaogopa na mdai hela nyingi.
Kweli?
Walai.
Uzuri muda wa swala bado.
Na saa 6 leo Jumatano, sio Ijumaa.
Umeamini kama mtu analomba akiona simu yangu anaogopa.
Anasema anaogopa kuipokea.
Anaogopa vibaya mno.
Ameanza lini?
Anajua sina vitu vingi maisha yake yote ninayo hapa mimi mkononi.
Mm. Atakuwa labda atakuwa busy.
Ngoja, ana ubize wote, ana elimu. Hivi unajua kama Issa hajui hata kuandika?
Kweli?
Ah, bwana.
Ah, wewe vipi bwana?
Isa kama wewe.
Mimi kidogo nina unafuu na chora. Muoga anajua jana nimeingizwa na Wasafi milioni 26. Kwa anajua kama naitaka hela yangu.
Ah.
Si unajua anazungushia huyo mtu bado. Sema watu waelewi.
Anacheza michezo.
Sasa kwani asicheze upato?
Anacheza michezo.
Watu wote wanaokaa Tegeta, Mbezi wote wanacheza upato.
Ina maana kama umemkopesha yani.
Matajiri wote wanacheza upato sasa hivi. Hivi nyinyi hamjui? Matajiri wote wanacheza upato. Mimi shaka na tajiri mkubwa na jina huyo. Nimeona message imeingia kwenye simu yake ika chini. Saa 6 hela ya watu ya mchezo. Nikajipaka sijaiona ile message nikageuka hivi. Kwa sababu ningiona ile message ningekosa hata nilichokifuata pale. Sio unanielewa?
Tajiri angeona aibu.
Hawezi kupokea, sio anaenda mtu mjinga. Labda anazurura kwenye magari wateja wamekuja. Si unajua huyu bado.
Mm.
Tajiri anakaga chini ya mwembe.
Sio kweli.
Tajiri anakaga ofisi chini ya mwembe.
Doto, simu za benki zimekuwa zinaita sana, ni madeni au ni nini yani?
Watu wa benki wananishauri tuingie ubia, sitaki hela yao ndogo. Ujue binadamu wana roho ya hivi. Watu wa benki wanaweza wakakuita.
Mm.
Bwana, tuna tangazo letu miezi miwili, miezi mitatu.
Mm. Mm.
Tunataka kiasi fulani utufanyie na tupe bajeti yako. Wewe ukiwapa bajeti, ngoja tujifikirie.
Mm.
Yaani maisha mpaka mtu utoke ni shida. Sasa sijui wenyewe wanapata nini?
Kweli.
Wao wenyewe wameajiriwa na serikali. Lakini roho mbaya, wanapeana peana. Mungu akupeni. Kumbukeni wote mna deni kwa Mungu. Na sisi tutafika tu.
Asiyefaa kafaa.
Sisi hamtuoni tangazo la mtu yoyote, lakini tutafika. Sisi tuko na hiki hiki dunia yetu ya leo. Mama Samia oye, 2025 mitano tena.
Mtu sio nyao.
Mtu senyao.
Hakuna kama mama. Kimzingua mama naye tunakuzingua.
Mtu asenyao.
Mganga Mungu mitishamba imani. Si
Sasa hivi tumeachana mambo ya binzari, tunapiga.
ngoja nikwambie, kipindi kile watu walikuwa bado hawajaamini. Kwa hiyo nishajipata nimepunguza kodi. Hizi zenyewe nitatoa, nitabaki na moja.
Ah, na saa hiyo ni madini gani?
Ah, hii si balaa kabisa tangu nije nao China dola 3000. Si mpaka leo ninayo, inameremeta.
Mm.
Si dhahabu, dola 3000 piga hesabu.
Bei gani hiyo? Bei gani?
Nyi wasomi dola 3000 begani hapa. Mashine dhahabu ndani, injini unaiona inatikisika.
Mm.
Hii hapa.
Milioni kama 6 hivi.
Vipi?
Wewe subiri kutana na wahuni wakati mkono.
Wauni nani? Hapa ipo. Matajiri msipende kuambia watu Januari mbaya.
Kuna mtu kaniibia siri anasema kwamba kumbe hizi simu zinazoita ni marejesho ya benki bwana. Ndio maana hata Issa apokei simu yako.
Nani bwana? Sasa mimi jamani, yaani tena watu wa benki wasubutiki kunipigia, wanajua maneno yangu. Mimi nishawapeni mtu maliza nini naye. Mimi niende benki naenda kama kuu ya nini? Magari yangu matano sijui sita ananitosha.
Wewe si shahidi?
Benki nikatafute shahidi sawa, hata asipolipa mimi sinajua nyumba zake zinazoanguka kila siku Tegeta na apeleka. Masofa yale watu wakachukue benki wakakalie.
Basi bwana Doto, kila la heri bwana.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Haya, nakupendeni wanahabari. Sema.